Finally, it's 27th of July 2025 ambapo vijana wa Kitanzania tumekusanyika New Library at University of Dar es Salaam kushuhudia uzinduzi wa Project Amini by Bright Africans. Tunatarajia kujifunza vitu mbalimbali katika swala zima la leadership, innovation, creative industry and technology. Na mgeni rasmi ni Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete. Siku ya leo nitakuwa nanyi Peace Augustine Cornelius.
Bright Africans ni taasisi ambayo iliasisiwa au kwa maana ya kuanzishwa na vijana, lakini pia hata impact na matokeo ambayo sisi tumedhamiria kuyaona ni kwa ajili ya vijana.
Tunachoshuhudia leo kwa hakika sio tu uzinduzi wa mradi, bali ni mwanzo wa harakati madhubuti za kuandaa vijana kwa ushindani wa kisasa wa kisoko ndani na nje ya nchi yetu ya Tanzania.
Kupitia LMS, Mheshimiwa mgeni rasmi, Project Amini inaunganisha vijana bila kujali umbali na kuwapa fursa za kujifunza kwa njia rahisi na ya kuvutia.
Mimi kila siku nasema siamini kwamba nchi nyingine zina vijana wenye akili. Tanzania ina vijana wenye akili kuliko nchi yoyote East Africa.
Jitahidini as much as you can kujaribu na msichoke. Jaribu siku zote kutakupa solution.
Nasimama hapa kuwashukuru sana Bright Africa kwa kuanzisha jukwaa hili ambalo kwa namna moja nyingine ninashawishika kuamini kwamba jukwaa hili linakwenda kujibu kiu na haja ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Ninawashukuruni sana.
Bright Africa inamaanisha imegawanyika kwenda kuipiga Afrika nzima.
Naomba nitamke rasmi kwamba Project Amini imeizindua rasmi. Asanteni sana kwa kunisikiliza.